Moja kati ya kitu ambacho kwa sasa hivi Simba Sports Club inakifanya ni kutengeneza timu yake kwa ajili ya kutengeneza ile first 11. Kocha Fadlu alizungumza hayo. Sasa kipindi kocha Fadlu anakuja alizungumza mengi, akasema anaomba wiki 6 tu timu aweze kuitengeneza, na sasa hivi ni takriban hatua hapa Tanzania ana wiki kama 1.5 tu haijaisha, lakini leo tumeshuhudia mchezo kati ya Simba pamoja na Coastalunion. Mchezo umeisha kwa bao 1-0, bao likifungwa na Saleh Karabaka dakika 11. Maneno yamekuwa mengi kwa mashabiki wa Simba kwamba hakuna kitu, huyo kocha hakuna kitu. Niwaambie tu kwamba wana Simba, mpira inahitaji process ndefu. Angalia kocha wa huyu aliyepita ambaye sasa hivi yuko Kaizer Chiefs wa Yanga, namzungumzia Nasreddine Nabi, aliomba takribani sijui miezi 3 aweze kutengeneza timu yake, sio ya Yanga. Uliona ametengeneza miezi 3, mwisho wa siku mambo yakakaa vizuri, mwisho wa siku wachezaji wakaperform vizuri, vitena vizuri tena zaidi ya vizuri sana. Lakini maneno ambayo yanazungumzwa na Simba kwamba Simba bado, Simba bado. Leo kitu ambacho amekifanya kocha Fadlu Davids ni kwamba anataka kuona huyu mchezaji anachezaje baada ya kumuofa kwenye kiwanja cha mazoezi, kwenye mazoezi, je, uwanjani kwenye mechi anamuofa kitu gani? Ndio kitu ambacho leo amekifanya. Ndio maana kwenye presi kabla ya mchezo alizungumza wapo wachezaji ambao watapewa nafasi, kikosi sio kile kile. Na ndio maana leo tumeweza kushuhudia michezo kama hiyo ambayo imechezwa. Kuna Valentine Mashaka amepewa, kina Valentine Nouma wamepewa nafasi, na wengine kina nani au kina Kijili wamepewa nafasi. That's good, vizuri sana. Kwa hiyo wana Simba sasa hivi wakiendelea kulalamika, nafikiri itakuwa sio sahihi. Unajua hii ni project ya muda mrefu ambayo inahitaji kuleta matokeo, na ndio maana wana Simba wengi kuwauliza kuchukua ubingwa msimu huu, wanasema hapana, kwa sababu kikosi chao bado kinarekebishwa. Lakini mashabiki wengi wanaishia tu kulalamika kwamba hakuna, hakuna, hakuna. Issue ni kwamba kocha Fadlu Davids anahitaji muda ili timu iweze kurekebishwa na iweze kukaa vizuri first 11 na mambo yaweze kukaa vizuri. Na wako mashabiki ambao wanazungumzia kuhusiana na Joshua Mutale kwamba sasa hivi amekuaje? Hapana. Kocha anamchezesha dakika zote hizo, angalie anamuofa kitu gani kipya. Steve Mukwala, striker wa Simba, mshambuliaji, anamuofa kitu gani kocha Fadlu? Ndo nafasi hizi ambazo anapewa kwenye games kama hizi na kuona, sio kumweka benchi mchezaji na kusema hakuna kitu. Bora kuonyesha kiwango ili ujue hapa ni kitu gani. Angalia leo Saleh Karabaka alivyoonyesha good performance, amefunga goli zuri sana, anajua namna kushambulia, ana nguvu kidogo japo unaweza kumuona ni mdogo. That's good. Kwa hiyo ni hivyo tu.